Naam, suala jingine linasema kuna mwanamke Allah hakumruzuku mtoto, akachukua mtoto wa kike kumlea. Je, huyu mtoto ameshakuwa mkubwa, kama ameolewa, inafaa huyo mume amsalimie kwa mkono huyo mama ake mtoto wa kike au haifai? Kwa maana huyu mume wa huyu mtoto aliyelelewa na huyo mama, inamjuzia kumpa mkono huyo mama aliyemlea au haifai? Jawabu ni kwamba ikiwa huyu mama aliyemchukua huyu mtoto kumlea akamchukua ni mtoto mchanga, na kwa hiyo aliwahi kumnyonyesha, basi bila shaka atakuwa ni binti yake wa kunyonya, yani mtoto wake wa kunyonya, na yeye atakuwa ni mama yake wa kunyonya. Na mama wa kunyonya anakuwa ana hukumu kama mama wa kuzaa katika mambo ya ndoa, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasab, yani inaharamika katika ndoa au wanaharamika katika ndoa katika uhusiano wa kunyonya wale ambao wanaharamika katika uhusiano wa nasaba. Kwa hivyo ikiwa huyu mama alimnyonyesha huyu mtoto akiwa mdogo, yani kabla ya kutimia miaka 2 alipokuwa akamchukua kumlea, basi naam, huyu mtoto anapokuwa mkubwa akiolewa, mume wake inakuwa ni mahram kwa huyo mama aliyemlea, kwa vile alimnyonyesha huyo mtoto. Na kwa maana hiyo, madam ni mahram, hata kumwamkia kwa kumpa mkono hapana neno. Vinginevyo, ikiwa alimchukua akiwa kishakuwa mkubwa zaidi ya miaka 2, kwa hivyo hakuwahi kumnyonyesha, basi bila shaka patakuwa hapana uhusiano wa mama na mtoto, itakuwa yule ni mlezi wake tu. Na kwa maana hiyo, huyo mume atakayemuoa huyo binti atakapokuwa mkubwa hatakuwa mahram kwa huyo mama mlezi, na kwa maana hiyo haitowezekana kabisa kuwa naye katika khalwa, yani peke yao, na vile vile haitowezekana kabisa kumpa mkono katika maamkizi, kwa sababu si mahram kwake kama tulivyosema. Wallahu a'lam.